Unajua wiki hili na wiki lijalo litakuwa ni stori za robo fainali ukiacha mfungo wa Kwaresma pamoja na mwezi wa Ramadhani. Na mimi niko na Ima Filemoni, huyu hapa ni shabiki wa Yanga na kwenda kupiga naye stori za robo fainali. Tutajikita kuitazama Young Africans pamoja na Simba. Yanga wana kibarua dhidi ya Mamelodi Sundowns, wakati Simba wakiwa na kibarua dhidi ya Al Ahly. Bwana, mambo vipi?
Ah, shwari.
Mambo yanakwendaje?
Tunamshukuru Mungu, uzima upo.
Uzima upo bwana. Unaionaje Yanga inakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns? Maneno mengi yamekuwa yakizungumzwa, Yanga hawezi wakafanya vizuri mbele ya Mamelodi na kila mtu akizungumza la kwake. Wewe una imani gani?
Mimi kwa upande wangu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi changu kiko vizuri na naamini kitaenda kufanya vizuri kutokana na maandalizi ambayo yanafanyika mpaka sasa hivi, na kila maandalizi yanayofanyika ni kwa ajili ya hiyo mechi ya robo finali. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa ni nzuri, na kikubwa ni kuomba Mungu wachezaji siku hiyo waamke wakiwa salama salmini. Kwa hiyo naamini itakuwa ni mechi moja nzuri sana.
Ni kitu gani ambacho wewe unakisubiria zaidi kwenye hii mechi?
Mimi binafsi sina, yani matokeo kwangu sio kitu. Umeona, mimi ninachokisubiri zaidi ni kufuzu kwenda nusu finali. Kwa hiyo swala la hata kama sio ni 5, 3, 4, 2, 1, mimi hiyo mechi si, yani kwa moja kwa moja siko nayo. Mimi ninachowaza tu ni kwenda nusu finali. Umeona, angalau hata tuondoe ile aibu ya kwamba wenzetu wameshaenda zaidi ya mara 4, wameishia hapo. Basi sisi tuonyeshe kitu, basi tuvuke, tutoke kwenye ile hatua tuende kwenye hatua nyingine. Ndio hicho ninachokiomba na ninachotamani iwe hivyo kwa timu yangu ya Young Africa.
Tumesikia Rais wa TFF Wallace Karia pamoja na Waziri Ndumbaro ambaye ndio waziri mwenye dhamana ya michezo wamesema kwa pamoja hawatosita kuchukua hatua kwa wote ambao watavaa jezi za timu pinzani, maana yake Al Ahly ama Mamelodi Sundowns. Wewe hili umelipokeaje?
Kwa upande wangu mimi, kwangu mimi binafsi sioni kama wako sahihi kwa hilo, lakini kwa mapokezi wako sawa, kwa kuwapokea wageni wako sahihi, kwa sababu kwanza uzalendo kwanza. Unajua binafsi kwangu mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini inapokuja swala la kimataifa basi nabadilika kidogo. Yanga ama Simba wakicheza na timu ya nje ya Tanzania, basi mimi nakuwa upande ule, sitavaa jezi, lakini kimoyoni mimi nashabikia timu ile kwa muda huo. Sasa siwezi piga kelele, sasa unajua mashabiki kwa upande wa pili acha unafiki. Umeona, kwa sababu lakini moyoni mwangu natamani kukiona kile kitu kikifanyika, ila wenzangu hawatakubali. Mfano, mimi huwa napenda kitu kimoja. Naweza nisionyeshe moja kwa moja, naweza nisionyeshe moja kwa moja kinachoendelea, lakini kwenye moyo wangu mimi kikaa kwamba ni kitu gani ninachokihitaji. Umeelewa? Kwa hiyo naamini alichokiongea waziri na rais wako sahihi. Jezi, unajua jezi ni utambulisho tosha. Achilia mbali nini kitambulisho
Kadi ya mwanachama.
Kadi, achilia mbali kadi. Kadi iko mfukoni. Nitakutambuaje? Kwa sababu mtu yule ambaye ni Yanga lialia, Simba lialia, nembo yake kubwa kwa kumuona kwa macho ni jezi aliyovaa. Sasa unafanyaje? Hatumkatazi mtu kununua jezi, lakini inapokuja swala la ile mechi pale uwanja wa Taifa, basi natakiwa kufanya, unaweza ukaiacha hata nyumbani. Ni sawa na uchaguzi wa CCM au Chadema, uchaguzi wa nchi. Kwa nini unaambiwa usiende na nguo ya chama chochote kwenye kwenda kupiga kura? Kwa sababu unachokitaka pale ni kitu hichi kimoja, kwamba atakayekuwa anaongoza tayari atakuwa anaongoza nchi yote ama jimbo ama kata kwa ujumla. Kwa hiyo tusiende uchama. Ule uchama tuutoe. Basi kisha toka baada ya pale sasa ndio unaweza sasa kujidai. Basi kwa hiyo Yanga kafungwa, basi wewe unafurahi kama Simba. Kama Simba kafungwa, basi mimi nikija huku sasa ndio tunaanza ule utani. Moyoni nawaza Simba ashinde, lakini pia nafikiria Simba akishinda kule kijiweni nakaa vipi? Umeshaelewa? Hicho ndio kitu kinachoniumizaga sana akili, kwamba kimoyo moyo natamani washinde, lakini kirudi upande wa pili naona kama watanisumbua sana. Umeona? Kwa hiyo kwenye swala la waziri aliloongea, kwangu mimi binafsi sioni kama ni sahihi kwamba mkamate mtu eti mpaka mpira uishe. Kwangu mimi sioni kama ni sahihi, lakini wangefanya tu kitu kimoja, tunaombe tuhamasishane, tukaishabikie. Haulazimishi kwenda kuishabikia Yanga au Simba, lakini kuna wale wanaopenda mpira lazima aende. Mfano kama mimi akicheza Simba mimi naenda, sababu napenda mpira, napenda kuona mpira mzuri ukipigwa. So ikishafika swala kama hilo, basi tuhamasishane twende uwanjani, ila kuzomea ndo hatutaki. Sasa kwenye swala la kuzomea hilo, basi tupeane support basi. Kama ni kupigizana kelele tuje tukupigizane nje ya uwanja, lakini kisha kuwa ndani ya uwanja basi tuhamasishane, tuwashangilie hiyo timu. Mbona mimi juzi nimemshangilia Azamu na mimi ni Yanga?
Kwa sababu walishinda.
Walifanya vizuri of course, kwa sababu kwanza nilikuwa nishachukia tayari kwanza na ile sababu ya kocha. Kwa hiyo ikafika mahali nikaona acha tu ni huko huko. Nimepiga ile vuvuzela nimeliza mpaka mdomo unauma. Nimefika nyumbani masikio yangu mwenyewe binafsi hayasikii vizuri. Kwa hiyo Ile kitu bana.
Ukaona ya nini bwana wewe?
Nikahama nilikuwa jukwaa, nikavuka nikaenda upande wa pili, vuvuzela katikati ya mashabiki wa Azam, piga vuvuzela, na mimi ndo niliongoza vuvuzela la kutoka uwanjani kwenda nje. Niko imekaa hapo hivi ni kelele tu.
Sasa hujui kama umewasaliti wenzio wa Yanga.
Mimi sijasaliti kwa sababu siku zote sikiza kwambia, ukishakuwa mpenzi wa mpira. Sawa, acha, unajua kuna kitu tunashindwa kujua. Kuna mpenzi wa mpira afu kuna shabiki wa timu. Mimi ni mpenzi wa kabumbu, napenda mpira, haijalishi nani anacheza. Na ndio maana ukimkuta hata Uingereza wenyewe, mimi hapa ni timu yangu mimi Man U. Si umenielewa? Timu yangu mimi ni Man U toka utotoni naweza kusema, kwa sababu pengine nilikuwa sijitambui, lakini naipenda. Zaidi ya miaka 25 sasa hivi naipenda Man U. Kwa hiyo nina vitu navijua kuhusu Man U, na ndio maana kuna kipindi ilifanya Leicester City vizuri nikafurahi pia, ilikuja kufanya Chelsea mara kwa mara nikafurahi, lakini pia kwenye timu kuna mchezaji anaweza kukuvutia, umeona, kwa mpenzi wa mpira, lakini shabiki hajawahi kuona hicho kitu. Shabiki wa timu fulani, mimi naipenda Yanga kindakindaki nalia, hajawahi kuwa hivyo.
Hajawahi kuona kama Simba kuna mchezaji mzuri ama Azam.
Hawajawahi. Sasa hivi naenda kumwambia Chama ni bora, atakataa. Si umeelewa, ni mchezaji mzuri atakataa. Ukienda Azam utakuta Kipre ni mzuri atakataa. Kwa nini? Kwa sababu tayari ana ule uyanga Yanga, ana ule usimba Simba.
Ni ushabiki lakini sio mpenzi wa mpira.
Umeona? Sio mpenzi wa mpira, na ndio maana ikicheza Yanga haendi, ikicheza Simba haendi, kwa sababu amebezi upande mmoja. Kwa hiyo mimi kishabiki sio mpenzi wa mpira, mimi napenda mpira. Umeona? Hata kama si sitaenda kuangalia uwanjani. Yaani nitafuatilia mpaka kama sasa hivi timu ya taifa inacheza. Muda huu tunavyoongea mimi na wewe. Timu ya taifa inacheza. Hapa ndio kwa nawasha TV nianze kuangalia. Umeona? Ehe, kwa sababu tu nilikuwa niko busy kidogo na majukumu, lakini kwa nataka niwashe TV nianze kuangalia kinachoendelea. Tupate hata cha kuongea kesho kwamba tutazungumza nini, walifanya nini, ni kitu gani kinatakiwa kirekebishwe, ni kitu gani kinatakiwa kufanya hivi. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kwenye swala hilo la jezi wako sahihi kabisa, lakini mkija kwenye swala kumpangia mtu timu ya kwenda kushabikia pale ni kama tunapelekana shule kilazima. Asubuhi mtu anaamka anaenda shule, mtoto unajua mpaka umfukuze ndio aende shule. Si kwamba hajui kwamba anatakiwa niende shule, anajua, lakini sasa unamchapa sasa aende shule, ndio ile sasa kwamba utachapa kwa lazima, lazima uvae jezi. Hapana. Utaenda na shati yako tu ambayo sio ya Yanga wala sio ya Simba, utaenda, lakini tunachoomba tu akuzomea hatutaki bana, makofi kidogo, akifanya vizuri, akifanya vibaya.
Watanzania wanaweza sasa hizo za makofi kidogo.
Ndio maana nikarudia tena, ushabiki ndio unatuponza, lakini mpenzi anaenda anakaa roho inamuuma. Yuko pale utamkuta kainama, ukimwona yule timu gani? Kuna viongozi wapo wengi. Umeona, kuna viongozi wapo wengi tu wa nchi. Havai jezi, umeona, havai jezi, lakini kinachotokea anakuwa na kile kitu kinamuuma. Sio, umeelewa? Anaumia moyoni, timu yangu inafungwa, anaumia ila hawezi kutoka moja kwa moja. Bwana.
Sawa, nilikuona baada ya mechi ya juzi ya Azam ambayo umetoka kuizungumza hapa, ulimlalamikia kweli Guede. Guede alikuuzi nini?
Da, nikwambie kitu ndugu yangu. Mimi ni mmoja kati ya wale watu ambao ni waasi tunasema, wa kupinga jambo. Kwa kweli, kwa timu yangu ya Young Africans hakustahili. Umeona, kwangu mimi, yani kwa performance anayoonyesha na Yanga tunayoitaka kwa sasa hivi kwenye ile first 11 hastahili kuanza Guede. Mimi nitaongea tu, yani wapo watakao ni support, wapo watakao nipinga, lakini yote kwa yote mimi kwangu, kwa upande wangu mimi Guede hapana, bado.
Kupinga Guede. Unajua mpaka unampinga mtu lazima unakuwa una sababu. Hebu tuambie sababu zako ni zipi kumkataa Guede?
Yani Guede ukimwangalia kwa macho sawa, ana bodi nzuri sana ya mpira, lakini ukimleta uwanjani anatumia, sometimes ukimwangalia anatumia nguvu nyingi muda mwingine kuliko akili. Angalia striker, yani style anayocheza Guede ni style anayocheza Ilamfia. Ilamfia, style anayocheza Ilamfia. Ilamfia ni striker ambaye ni wa kusimama, lakini anacheza mazambi mengi kama beki. Sio, umeelewa? Fuatilia ile mechi ukiangalia utagundua amecheza rafu nyingi kuliko mpira ambao anaumiliki yeye kwenda kufunga. Basi tu hata pasi za mwisho za kumsababisha basi hawezi kufunga yeye, basi amsababishie mtu afunge, anashindwa. Inatokea kwenye 10 anaweza kapiga 3 mpaka 4. Mimi hapa binafsi nilichokiona kwa Guede, siamini kama bado hajazoea. Amecheza zaidi ya mechi 5. Kwa hiyo sina uhakika kama hajazoea hali ya hewa na nini, mazingira kama wengine. Alikuja Chiko Ushindi mechi ya kwanza alikiwasha sana Arusha. Umeona? Lakini dakika za mwisho kilichoendelea mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe sijui hata alipo. Lakini mechi ya kwanza alivyokuja alikiwasha. Kwa hiyo yule Guede Nashindwa hata kumuelezea nimueleze vipi, lakini kwa ufupi tu Guede kwangu mimi pale tumepigwa kitu kizito.
Tumepigwa.
Yaani wapo watakaonipinga, narudia tena, lakini ukweli ni kwamba Guede yani ukimwangalia yani anatukaba. Watu wanapambana, wanatoka huko, wanacheza, wanasogea mpaka wanafika hapa mbele, dakika za mwisho Guede kugadi mpira, hilo jambo analiweza, lakini sasa anataka asukumwe aanguke. Marefa sasa hivi amekuwa wajanja. Ukiguswa tu anakuangalia hii content haina maana, ile imepita. Umeona, kwa anajikuta anawapa mzigo midfield wetu kwenda kwenye ukabaji muda wote, kila saa hujakaa vizuri, mpira huu hapa. Hujakaa vizuri. Mimi nilikuwa nacheza mpira. Sasa hivi kidogo kutokana na hizi majukumu kidogo imekuwa shida. Nilikuwa nacheza Kilimanjaro, Moshi, Kilimanjaro. Nimecheza kwa muda mrefu sana. Alinifanya mimi nikaanza kucheza mpira, namba nilikuwa naicheza ni Kelvin Yondani. Mimi ndo alinifanya nikacheza beki ya kati. Namba 4 nacheza, namba 5 nacheza. Kwa sababu gani? Hamna kitu kilikuwa kinaniuma kama unapiga mpira sekunde haijaisha huu hapa. Mimi nilikuwa nachukua na hasira muda mwingine nataka nitoke. Umeona? Ni kwenye ligi na ina yani kuna sheria, kuna kila kitu. Umeona? Na lakini sasa nafika mahali ile nawaza tu kocha
Hao wanafanya kazi gani?
inapigwa tu pasi. Yaani ndio umepiga 1 2 3, hii hapa tena imerudi. Hamna kitu kinauma kama kile. Ni wachezaji wako pale ndani hawawezi kuzungumza, lakini hamna kitu kama kinauma kama kile. Alikuja, nimemuona pale, alikuwa analalamika muda, alikuwa analalamika jobu. Unajua kwa nini? Ilikuwa kila haijakaa tu vizuri, huu hapa. Hajakaa tu vizuri, huu hapa. Kwa wakawa wanalalamika, wakatoka mchezoni. Ukiangalia kwa mtu aliyefuatia mpira kipindi cha pili, ifika mahali wakapaniki, kwa sababu tulikuwa tuna uhitaji wa matokeo zaidi kuliko kile kilichotokea. Angalia dakika za 60 hivi kwenda 70, Azam wote walirudi nyuma. Umeona? Azam waliporudi nyuma, tulihitaji pushing zaidi ili tuweze kupata angalau hata goli moja, tusawazishe tu, ingetosha. Kufungwa sio mchezo. Ile Yanga sasa hivi ni timu kubwa bana. Yanga ni brand kubwa. Kwa hiyo unapofika kufungwa na watu kama wale wakamiaji, na narudia tena kauli ya Mayele, wakamiaji, ile kitu inauma, sikufichi inauma. Kwa hiyo ile abadilike, kama kuna mabadiliko yanaweza kufanyika abadilike, lakini mtu mzuri ukimwangalia tu first touch, ukiangalia tu akigusa mpira unamwona tu kuna vitu vimo, lakini sasa mvivu. Mvivu. Yaani ukimwangalia Guede ni mvivu. Na waachie hii kazi. Muangalie Guede akicheza. Pasi zimepigwa pale, haendi. Angalia mechi ya Marumo na Yanga. Ile goli aliyofunga Mayele ile. Alitoka huku na huko. Umeshaelewa? Lakini yote ni jitihada. Umeona? Sasa Guede hilo hawezi.
Sasa lakini mnachoumia zaidi ni kwamba kila mshambuliaji anayekuja mnamlinganisha na Mayele, kitu ambacho hakiwezekani.
Yaani akiwezekana, lakini kuna afadhali. Si umenielewa? Alikuwepo Ngoma, alikuja Tambwe, walikuwepo wengi. Sawa, waliopita pale Yanga. Lakini kwa nini unaambia sasa jiulize swali, unajua lazima ujiulize mara mbili mbili. Kwa nini nalinganishwa na yule mtu? Of course hamwezi kulingana kwa kila kitu. Lakini kuna kitu hakipo sawa, ndio maana watu wanatamani angekuwepo fulani. Kwa nini tunamlinganisha na Mayele? Anaweza asifikie moja kwa moja kama Mayele, lakini anaweza akasaidia angalau akawa hata nusu ya yule bwana kidogo itasaidia, kwa sababu sasa hivi timu ya Yanga haitegemei striker moja kwa moja. Kama Man City ya msimu ulioisha, achana huo msimu jana, msimu juzi walikuwa wanacheza bila striker wa kusimama kabla ya Haaland kuja. Umeona, anacheza na viungo na wanafunga magoli mengi na mwisho wa siku wanakuja kuwa bingwa. Umeshaelewa? Kwa hiyo ndio kinachofanyika kwa nini kwa Yanga. Yanga sasa hivi hata asipokuwepo pale mbele, asipokuwepo Mzize, asipokuwepo Guede, magoli yanaweza kafungwa pia na viungo.
Na viungo.
Na ukiangalia wengi waliofunga ni viungo. Kwa hiyo Guede basi atusaidie basi hata ile kwamba hata mwisho basi kutusimamishia hata mabeki wawili wasipande basi.
Anafunga funga lakini.
Wapi? Labda mazoezini. Mimi mazoezini siendagi. Labda uniambie mazoezini.
Mechi zilizopita si umeona amefunga.
Goli moja. Mechi 5 goli moja. Jamani, mtu ache utani. Kashindwa hadi na muda anacheza namba 8. Che. Jamani kweli? Striker ambaye tunakutegemea basi. Na uzuri mmoja bana, mimi niliwaambia alivyokuja Maxi, alivyokuja Zouzoua, alivyokuwepo Aziz Ki. Bwana nilisema Mayele angekuwepo alikuwa anavunja rekodi ya miaka yote nyuma iliyopita. Alikuwa anafunga goli 50 hapo. Kwa Yanga hii ya sasa hivi ya viungo wale, ile mpira gusa achia gusa, alikuwa anafunga goli 50 Mayele. Guede basi umekutana timu jamani, kama Barcelona ile ya kipindi ile ilikuwa unagusa mpira unagusa ni wewe tu, hata mwenyewe ningecheza pale striker ningefunga. Yanga sasa hivi ukimleta hata Waziri Junior huyu anafunga. Kwa sababu hutumii nguvu.
Jiposition vizuri, pasi na Aziz Ki anapiga pasi nyingi sana nzuri. Alafu Guede angekuwa na akili kwanza angeongeza spidi ya ukimbiaji, kwa sababu ukimwangalia muda Sure Boy, ukimwangalia na huyu nani Pacome, ni watu ambao wanapiga penetration pass ambazo lazima uwe na akili kwanza.
Kati ya mabeki
Lazima uwe na akili. Lazima uwe na akili. Akili inakujaje? Kwamba inatakiwa ya update, yani kwa haraka haraka unaangalia hii pasi inaenda wapi. Na mazoezini hicho kitu unafundishwa kwamba huu mpira unapigwa hapa. Mimi niko naangalia mpira unavyokuja tayari nishajua mpira unaenda wapi. Mpira una lugha yake ukiwa uwanjani. Sio kama hivi tunavyoongea huku mtaani wanaweza tusielewane, ni kama jeshi ilivyo, polisi wapi, wote wana sheria ambazo wanasikilizana, ambao wewe ukija nikiongea huwezi kunielewa. Kwa hiyo yule pale ni kuna signal nikionyesha kwamba anajua mpira unaenda sehemu fulani. Sijapewa mpira nishajua naupiga wapi. Guede hicho hajui. Unapiga one touch, tunagusa unagusa, toka kwa Aziz Ki inaenda kwa nani Sure Boy, inatoka kwa Sure Boy inaenda kwa nani Muda, ikitoka huku inakuja Zouzoua, Zouzoua anatafuta basi tunapiga mwisho tembea basi. Akishaona tu imeenda kama hatua kadhaa, mikono anarusha rusha mikono. Hataki kwenda, mvivu. Why? Yani ifike.
Nimeona na kukatisha kidogo. Tumeona taarifa ya daktari juu ya wachezaji ambao ni majeruhi ya Aucho, Pacome, na wengine. Mbona
Mungu we. Yani kati ya kitu ambacho sita hapo ngoja kwanza nicheke kidogo maana kati ya kitu ambacho sitamani kukisikia, narudia tena, ni majeruhi. Umeona, majeruhi ndo sitaki kusikia. Umeona? Kwa nini sitaki kusikia? Kwa sababu kati ya watu ambao ni muhimu sana kwenye ile timu ni Zouzoua, Aucho. Achilia mbali ya tola yao yule. Yule achilia mbali, yule tunaweza ndio sikatai.
Au kibabage mtamweka.
Umeona? Tunaweza tukaweka mtu mwingine. Kule anacheza Kibwana, Kibwana hayupo.
Kibwana yeye anaumwa.
Anaumwa. Tuanza kumchezesha Jobu pembeni, katikati ya Kala Mwamnyeto na Baka. Umeona? Lakini kinachofuata ni nini? Ni kwamba tutakachokuwa tumekikosa ni swala la kiungo na kiungo hatari mshambuliaji ambaye ni Zouzoua. Yule bwana anakusanyia kijiji cha ujamaa na urafiki. Yule bwana Aucho aliyemwita dokta popote alipo peponi. Fundi, ni fundi. Yule ni fundi. Kwanza bodi tu inaogopesha watu. Walikuja sio timu gani, sio hata Malimao, sio timu gani ya wapi huko. Huyo kuangalia ile pande la Jibaba tu picha linaanza kwanza, wakabidi wastaki. Hawawezi kufanya chochote kwa sababu wakawa wanamwangalia tu. Aziz Ki mwenyewe kama unavyojua yule mwili. Kwa hiyo Aucho tu kitendo cha kuwepo tu pale, mimi nakuwa na amani. Kuna siku mechi inaweza kukataa ndio, lakini hatuipi nafasi, ila fanya ufanyavyo, chonde chonde, naomba au madaktari popote walipo wafanye liwezekanalo. Aucho na Zouzoua mzima, sema Aucho mimi ndo nashaka naye. Yule Zouzoua nani Pacome mzima, yule mzima, yule yupo.
Au tukaanza mazoezi?
Mazoezi, unajua kuna mazoezi ya nimeanza.
Phase 1, phase 2
Paka aje kuingia mechi ni lini? Mechi si kesho kutwa? Paka aje kufika pale nini? Umeelewa? Umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho mimi kwangu mimi naona kama ndo changamoto kwamba nani Aucho anaweza karudi ndio, lakini anarudije? Anarudi tayari mpira game ishaisha, na yule ni mtu tegemezi. Na niliwaambia hata kuna mtu niongea naye nikamwambia kati ya watu ambao hata ukiwapeleka Mamelodi wanacheza ni pamoja na Aucho, umeona, Zouzoua, Diarra, wale wanaingia, Baka wanaingia moja kwa moja kwa kikosi cha Mamelodi. Lakini sasa ukiniambia ni wagonjwa, jamani, mnaomba tu kama madaktari wananisikia wafanye juu chini. Hata Aucho akinisikia mimi hapa wakaona nimeongea, naomba kwa kweli chonde chonde, hata kama ni masindano utachoma. Mimi nilikuwa na meza hadi hapa, nisisemi zambi kama imekatazwa kwenye sijui madawa haya, kwenye huku ikisha kuwa kwenye ligi huku juu kuna madawa hayaruhusiwi kutumia. Lakini sasa mimi nilikuwa naumwa, nakumbuka siku moja nimeumizwa enka, umeelewa eh? Tunajua huku chini unga unga mwana, sisi wenyewe tumetoka familia zetu maskini. Umeona, kwa hiyo ukikutana na jeraha ambayo ni kubwa na kuweka nje muda mrefu, hata ile 3000 4000 upati. Umeona, mimi nimecheza mimi kwa mwezi, hela niliyolipwa nikikwambia unaweza usikubali, lakini ukweli ni kwamba huko chini watu tunatesekea upande juu. Lakini kinachokuja kutukaba ni majukumu. Mimi nimecheza na meza diklopa 3. Na meza achilia mbali hao masindano wanaochoma. Mimi sindano sijawahi kuiona. Mimi na meza diklopa 3 4. Ni mbaya, haziruhusiwi, lakini mimi nilikuwa nafika mahali sasa nitaingiaje? Kocha anataka nikacheze, nikiangalia naumwa. Umeelewa? Nifanyaje? Najitundika.
Dakika za mwisho nikitoka ni wiki sijatoka nje. Umeona? Ni wiki nzima unakuwa nje, hujatoka hata nje, mguu haufai, mguu umevimba. Umeona? Alikuwepo golikipa wa Mwadui anaitwa Arnold Masawe. Golikipa yule alinisaidia siku moja, niliumizwa kwa sababu yeye akirudigi kutoka kipindi ile wanacheza ligi kuu. Akirudi huwa alikuwa anatusaidia sisi ambao wametuacha kwamba ni hivi tunafanya hivi tunafanya. Nashukuru yule bwana alinitibu. Sisemi dhambi, sio dokta, lakini ana ka experience ka ligi kuu, basi alikuja akanitibu ule mguu wangu. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi natembea na mpira ulikufia pale.
Pole sana.
Nashukuru sana. Yaani hii siwezi sahau ile mechi, lakini sasa ndio hivyo, na umri nao unaenda, jumlisha majukumu. Kwa hiyo tunashindwa, mpira ukafia pale.
Mpira ukafia pale pale.
Na sasa hivi sielewi sasa hivi hata danadana za kupiga. Kwa hiyo
Hivi tuitazame Simba na wenyewe kabla ya kuja kumalizia na Yanga. Simba wao wana kibarua na Al Ahly. Al Ahly kwa Tanzania sasa amekuwa ni kama mwenyeji, maanake mechi ya mwisho ametoka kucheza na Yanga na amepata sare hapa. Mechi ya AFL hapa alipata pia sare na Simba. Unaionaje? Inakuwa ni mechi rahisi kwa Simba?
Sio rahisi kama wengi wanavyofikiria. Ni mechi ngumu sana, lakini hii sasa ishakuwa kama Kenya na Tanzania. Umeona, tunaitaga mashemeji dabi. Sasa wale tunataka tuwatafutie dabi yao. Sababu nafikiri itakuwa ni Al Ahly kama mara ya tatu wanakuja tena kuja kucheza ardhi ya Tanzania ndani ya msimu mmoja. Na karibia kila msimu wako hapa. Ishakuwa yani sasa, yani ishakuwa nyumbani.
Nyumbani hapa.
Wakitoka Misri wakija hapa wanajua tu tukifika pale uwanja wa nini wa ndege.
Julius Nyerere pale.
Wakishafika pale wanajua tu kabisa tunaenda hoteli gani. Sawa eh? Hawatumii hata scout wa kuwahi kwenda kutafuta sehemu ya kukaa, kwa sababu wanajua tukifika pale tunaingia hata waje saa 9 usiku wana njia wana. Kwa hiyo wao mechi si rahisi kama watu wanavyofikiria. Japo Simba wenyewe wale Simba nao kuna ikifika kimataifa nao wanajitutumwaga wale.
Sio kama wakicheza na Prison.
Wacheza na Prison wanasema oh, Chama yupo humu kweli. Kuna wakati wanaanza kutafuta kwenye mechi Chama yupo. Kuna mechi imechezwa hapa Mbweni, sijui ilikuwa mechi ya Simba na nani.
Na JKT.
Na JKT, tulianza kumtafuta Chama. Tulianza kumtafuta Chama yupo. Dakika za mwisho sikia mtangazaji anasema Chama kapita. Ndio anasema kumbe yupo. Lakini haonekani. Ile ukimkuta Chama kimataifa. Bwana. Yaani unaweza kukuta umekutana na Di Maria. Yaani unamkuta ni mchezaji mmoja. Unajua ushawahi kufuatilia Modric akicheza UEFA, Toni Kroos akicheza UEFA, ushawahi kuona?
Wana balaa.
Wanabara ukimkuta kwenye ligi kuu kama anagoma goma hataki hela. Yaani kama anataka ile hela ni ndogo anataka iongezwe, lakini ukimkuta kwenye UEFA ikifika mashindano yanaitwa UEFA Madrid bana.
Sasa hao ndio Simba unaowasemea wewe.
Sasa ndo unazungumza sasa hivyo, sio kwamba mimi shabiki wa Yanga ndio, lakini kwenye ukweli tuzungumze, narudia tena mimi ni mpenzi wa mpira. Simba ikifika kimataifa inakuwa ni timu nyingine tofauti kabisa. Japokuwa sasa hivi sijajua maandalizi wanayoifanya sasa hivi kwenda kufikia mpaka wanapoenda hapo.
Tumalizie, maoni yako ni nini ikiwa kila mtu haipi nafasi Yanga kufanya vizuri katika mchezo dhidi ya Mamelodi? Wachambuzi si mashabiki wa kawaida, wewe unasema nini?
Unajua kwa nini hawaipi nafasi? Sababu timu wanayoenda kucheza nayo timu kubwa. Mamelodi ni timu kubwa sana Afrika. Tena hususan miaka hivi karibuni. Mbona zilikuwepo timu nyingi miaka ya nyuma zilikuwa kubwa, yani kwa uwezo wa uchezaji ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo Mamelodi wamekuja kuwa ni timu moja tishio sana, umeona. Al Ahly kafa wale nyumbani na ugenini, umeona. Nadhani naye Wydad naye kafa hapa. Umeona. Kwa hiyo ile timu imekuwa shida kwa sababu ya ukubwa wake na matokeo ambayo amekuwa akiyapata mara kwa mara. Na ndio maana umeona kila mtu anaizungumzia ile mechi kwa sababu hii mechi, kuna siku nimeongea nimesema hivi, hii mechi ndiyo inayotazamwa kuliko mechi zote za kwenye robo finali. Na naamini ndo yani hata wao wanaoandaa mashindano wenyewe ndio sehemu ya kupiga hela hapo kwenye mechi ya Yanga na Mamelodi, mechi bonge ya mechi. Unajua kwa nini? Si kwamba Yanga ni dhaifu. Ukubwa wake unaletwa na uzuri wake unaletwa na Yanga. Yanga msimu uliopita unajua wameenda finali. Kwa hiyo inawezekana kwa sisi, unajua sisi tunaijua watu wa Tanzania tunaiona kawaida. Lakini kwa mtu anayetoka Nigeria, Algeria, sijui South Africa, mtu anayetoka sehemu nyingine tofauti na Tanzania, hata Uganda hapa majirani zetu Kenya, Wanaamini Yanga sasa hivi ni imekuwa tishio, ni bora. Walifika fainali ambao hizi timu za ukanda wa Afrika Mashariki hawajafanya hivyo hivi karibuni. Umeona? Na pengine inaweza kuwa ndio mara ya kwanza kwa miaka hivi karibuni Yanga kufika huko kuwakilisha wengine na majirani. Kwa hiyo ubora wake unakuja hapo kwenye fainali, na msimu huu imeonyesha kitu bora. Kufika kitendo cha kuingia tu pale kwanza na kufika mpaka robo fainali imeogopeka. Wengine wameshazoea kama hivyo. Simba haizungumzii kwa sababu si mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kwa sababu anataka kila mtu jicho lake, anataka kuona Yanga wanafanya nini. Umeona? Kwa hiyo mechi ni kubwa, ni nzuri, na naamini panapo majaliwa kama tutafika hiyo tarehe 30 tukienda kuangalia ile mechi, kuna kitu mtakuja kuniambia mmekiona kwenye ile mechi. Bonge ya mpira. Yaani utaona, yani itapigwa mpira ambalo kiukweli hivi karibuni halijatokea. Nakwambia kati ya Mamelodi na Yanga, kwa sababu tu ya ubora wa timu zote. Achilia mbali, achana na ile kila mtu anataja si Shalulile, sijui kitu gani, achana na maswala. Ule ukubwa wa timu ni tofauti na mchezaji mmoja mmoja, inategemea hiyo siku atamkaje. Mpira umebadilika bana. Kwa hiyo unaweza shangaa kesho kesho kutwa matokeo yamekuwa upande wetu, na naamini tutafanya vizuri. Ikiwa nachoomba tu mashabiki wa Yanga wasivunjike moyo. Wengi wao walivunjika moyo baada ya draw, lakini baada ya pale sasa vita ni vita. Utakayekutana naye ana afya. Na yaani siku zote usikanipa mimi kwenye maisha yangu nishawahi kusema nitakufia pale ninapopambania kitu najua ni haki. Yaani hata iweje najua hapa naweza kuingia. Ah, wewe tutauana hapo. Ndio ile sasa kwamba hawa Mamelodi si tuko kwenye level ya mpira wote. Wote tumeingia robo finali. Ah, tutafia uwanjani. Na naamini wachezaji hata kokote walipo wajue tu tutaenda kufia pale.
Sawa sawa.
Ndio.
Bana, mimi nikushukuru sana, nikutakia majukumu mema.
Ah, nashukuru sana, karibuni sana. Mungu akijalia baada ya mechi pengine tunaweza tukaonana.
Tutaonana. Sawa, asante sana.
Haya.
Bana, mtazamaji huyo ni Ima Filemoni ambaye ni mshabiki wa klabu ya Yanga akitoa maoni yake kuhusiana na michezo ijayo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans wakicheza na Mamelodi Sundowns tarehe 30, huku Simba wakicheza na Al Ahly tarehe 29. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.